Kijiji cha Kyaluramba Bukoba vijijini kilishuhudia tukio la kihistoria lililolowekwa kwenye machozi na hisia nzito. Padre Respicius Ntinabo wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara alibubujikwa machozi mbele ya waumini na mapadre wenzake wakati wa misa ya shukrani aliyoiendesha nyumbani kwao, sehemu alikoanzia safari yake ya wito wa upadre. Katika misa hiyo alisimama kuelezea historia ya maisha yake ya utume, safari iliyogubikwa na tamu na chungu. Lakini alipofika mahala pa kumzungumzia mama yake mpendwa, marehemu Jane Morris, hakuweza kujizuia, aliangusha kilio. Kilikuwa ni kilio cha kumbukumbu, kilio cha mapambano na ushuhuda wa jinsi alivyoamini kuwa hangefika hapo bila maombi ya mama huyo. Padre Ntinabo aliyepewa daraja la upadre Julai 3 mwaka huu katika parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Biharamulo na askofu wa jimbo hilo Mhashamu Severini Niwemugizi, na sasa Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 7 alirejea kutoa shukrani kwa Mungu kwa kumsaidia kuifikia altare yake.
Baadhi yetu tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu zaidi ya wengine, na ndiyo maana nimefanya hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu Baba Mwenyezi aliyeruhusu yafanyike haya, na kwa ufupi nawashukuru mapadre wote kuanzia nilipozaliwa, walionilea tangu primary, sekondari, falsafa na teolojia mpaka leo hii. Kwa namna ya pekee nawashukuru mama zangu na dada zangu wanafamilia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, wakiwemo masista wa shirika la Toba na Upendo na shirika la FSSB Rulenge. Asanteni kwa ukarimu wenu. Kwa namna ya pekee kabisa, in absentia, huyo hayupo, nimshukuru Father Eladius Mtunzi na Father Mkianuzi Faustin ambaye alianzisha ile hamu ya wito. Baadaye, baada ya kuhama kwa Father Reginald Kashakuro kuhamia Rubya, walibaki wakinilea wakanielekeza, na sasa nipo kama nilivyo. Pia kwa namna nyingine niwashukuru wazazi wangu. Namshukuru mama yangu marehemu, apumzike kwa amani. Nawashukuru na mama zangu wote, Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee nashukuru wazazi wangu wa parokia ya Ng'ambo. Wao ni kama wenye viti tu. Parokia ya Ng'ambo, mama wote ni mama zangu. Nashangaa kumbukumbu hutufanya tucheke tunapokumbuka tulipolia pamoja, na hutufanya tulie tunapokumbuka nyakati tulizocheka pamoja. Sasa mimi ni wakati wa kufurahia, nashangaa kwa nini machozi yanajitokeza. Ni padre aliyepadirishwa tarehe ya 13 mwezi wa 7 mwaka wa Bwana 2025, na leo nimekuja nyumbani Bukoba Ngarama kwa ajili ya misa ya shukrani na kuwashukuru wote walionilea na kuniombea. Naweza kusema huu ni mwaka wa hija na tunaitwa mahujaji wa matumaini. Mimi naweza kusema nimekuwa muhujaji wa matumaini kwa sababu mara kadhaa nilianguka kuanzia seminari ndogo, nikasamehewa, nikarudi tena, nikaja maisha ya shirikani, nikaondolewa siku ya zimebaki siku mbili kabla ya kufunga nadhiri za kwanza, lakini nilikufa moyo, na ninakumbuka kwa siku 18 sikwenda kanisani, sikuona maana ya sala, maana kile nilichokuwa nikiomba niliona kama vile ndo naishiwa. Lakini baada ya hapo, muomba Mungu achoki.
Mungu alinitia moyo mpya, nikainuka na nikaanza tena kwa kujiunga na jimbo la Rulenge Ngara. Naweza nikasema kwa John Shea aliandika kitabu akasema, when we reach the limit, when we cannot enact our moral ideals, when we feel we are isolated, we gather together and tell stories of God to hold our hopes on high. Kumbe na mimi Mungu anakuwezesha hata pale unapoanguka, anakuinua tena, anakuwezesha kufikia kile ambacho ulitarajia kama umemwomba kwa imani. Naweza nikasema nimeshuhudia nguvu ya sala, sala zangu binafsi, lakini na sala za waombezi wangu. Kwa kweli mama namwombea katika kila misa ninayosali, na baba aliyebaki naendelea kumwombea, na kwa namna ya pekee ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa sita, ambapo kwa miaka yote alikuwa hajapata sakramenti ya ndoa, yeye tarehe ya 30 alifunga ndoa, na mimi tarehe ya 3 ya mwezi wa saba nikaweza kupata daraja la upadirisho. Kumbe hiyo upadre wangu nauona kama baraka kwenye familia yetu. Bibi alikuwa Muislamu akawa Mkristo, na baba ambaye amemaliza kipindi kirefu bila sakramenti ya ndoa ameipata siku chache kabla ya upadre wangu. Namwombea kila la heri na Mungu aendelee kumsimamia aishi yale ambayo ameagana na mkewe. Kwa mama ni mtoto wa tatu na mtoto pekee wa kiume, ambapo ilikuwa shida kwa dada zangu ambao hawakutaka niwe padre, lakini namshukuru Mungu, mpango wa Mungu umetimia.
Ilipofika mwaka 2013, Mheshimiwa Padre Respicius alianza safari yake ya wito akiwa mpostulanti huko Ilemela Mwanza. Baadaye mwaka 2015 akaenda novisiate huko Mbarara Uganda. Na sasa sijui tuseme ni kwa bahati mbaya au nzuri, zikiwa ni siku mbili kabla ya nadhiri, Mheshimiwa Padre Respicius alirudishwa nyumbani. Najua watu wanaojua mambo ya wito, yani siku mbili kabla ya nadhiri, labda ningekuwa natoa mfano, tuseme siku mbili kabla ya upadirisho, unaambiwa bwana, wewe huwezi kupadiri. Watu washaandaa masufuria huku, mbuzi. Akarudishwa nyumba siku mbili akiwa katikati ya mafungo. Sijui naelewa. Mwaka huo huo mzazi wake, mama yake mzazi, sivyo, akawa amefariki dunia. Tumwombee mama yetu apumzike kwa amani. Ni katika mwaka huo, ndugu zangu, ukiwa kama binadamu wa kawaida, kama unautafuta wito lazima ukate tamaa. Safari ya matumaini inaishia hapo. Kwa hiyo na yeye aliamua kuanza kukata tamaa. Sasa shughuli za kutafuta wito alipoona zimekwama, aliamua kufanya application huko Bugando ili akasome masomo ya radiolojia, na alipo apply huko Bugando alikubaliwa. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Kabla padre wetu hajaripoti chuoni, katika hali hiyo, kumbuka anakwenda kusoma masomo mengine ambayo toka moyoni sio kwamba alikuwa amedhamiria, kwa sababu yeye nia yake ulikuwa ni wito. Amekata tamaa. Alikutana na Sister Florida wa shirika la masista wa Fransiskani wa Toba wa Upendo wa Kristo OSF, kwa kushirikiana na masista wengine waliokuwa wakiishi jumuiya ya Rumuli, Kemondo, Butimba na Maina, walimuunganisha na mkurugenzi wa miito Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, Mheshimiwa Padre Patience Ntaondi, aliyempokea mwezi wa 9 tarehe 25 mwaka huo na kumfanya abatilishe uamuzi wake wa kwenda kusoma Bugando. Sisi tunaelewana? Hapo nyumbani ndugu na jamaa waelewi.
Huyu mtu Uganda kafukuzwa, si unajua eh? Tumemwangaikia apate nafasi huko Bugando, ka apply kapata. Kabla hajaripoti tena ameenda kuendelea na wito. Familia ielewi, hawamuelewi, yeye mwenyewe haelewi mambo yanakwendaje, lakini tunashukuru masista, ndo maana naona masista wako kwa wingi. Masista, asanteni sana, tunashukuru kwa moyo wenu, naomba tuwapigie makofi. Jambo hili alikufurahisha familia pamoja na ndugu, walishafanya malipo ya karo pamoja na kulipia gharama za kubadili matokeo yaliyokuwa katika standardi za Uganda ili yakubalike TCU. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Padre alipoaga nyumbani kwenda malezi, walichoweza kumpatia walimpatia nauli tu ya kumfikisha huko bila pesa yoyote ya matumizi ya kujikimu. Kuna dada yake anaitwa Aneti, sijui kama atakuwepo hapa. Atakuwepo mahali hapa? Kama yupo asimame tumuone. Sijui kama atakuwa, labda atakuwa anahangaika. Yuko wapi? Ani huyo. Idara, tunakushukuru sana. Tunamshukuru. Sasa Mheshimiwa Padre anakumbuka sema isipokuwa dada yake Aneti alimpa kiasi cha pesa baada ya kumweleza shida yake na hamu yake ya kuwa padre. Dada yake akampatia kiasi cha pesa, akamwambia, mdogo wangu, nenda kahangaike, huwezi kujua ya Mungu. Si kwamba nyumbani pesa haikuwepo, bali uamuzi wake wa kwenda nyumba ya malezi ulionekana kama kupoteza muda, na kweli wazazi walikuwa na sababu. Ulionekana kama kupoteza muda, kwani aliyomaliza nao form 6 au kidato cha 6 walikuwa wameshahitimu chuo na wengine wameshaajiriwa, yeye bado anahangaika. Safari hii ya matumaini iliendelezwa na masista wa Fransiskani walioamua kufunga kula nyama na samaki kipindi cha Kwaresma, na pesa hiyo wakatumia kama pesa ya kumpatia ili aweze kujikimu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.